Now, alikuwa amenitumia tribute yake, which with your permission uniallow nisome tribute ya Babu kidogo ili msikie. From Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East, anasema hivi: Today, as you gather in Njiru at Pastor Kanyari's church to honor the life and legacy of Betty Bayo, I wish to extend my heartfelt tribute. Betty was more than an artist. She was a pillar of faith, a loving mother to Sky and Danny, and a voice that lifted nation. Her song, 11th Hour, strengthened thousands and reminded us that God never fails, even at our darkest moment. I also recognize Pastor Kanyari for the role.
Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. My name is Geoffrey. By profession, mimi ni daktari na I'm an aspirant. I was an aspirant even in the last elections. Now we are here to mourn with a fellow aspirant. We are not here for politics, we are not here for anything else. And that's why tuliamua tuweke our differences aside, tukuje hapa, we mourn with Mr. Kanyari. Na ninawashukuru nyinyi wote because if I see you here, it's because you chose not to judge, right? You chose not to be judged, and that's why tulikuja sisi wote to mourn with our friend. On behalf of myself, on behalf of wale watu ambao tunafanya nao kazi, tunakuletea pole zetu. Receive our condolence. Tuko pole sana, na hata kwa zile vita ambazo ziko mbele, may God do his will. Kweli mapenzi ya Mungu, na wakati mwingine vitu zinatokea that we don't understand, because mimi na wewe we expected tukikuja kwa hii event, maybe we will see coordinators from the other side, we will see the kids, we will see everybody else ambaye anahusika, but we haven't seen them for reasons most of us tunajua, right? But mimi nitawaomba kitu moja, all these aspirants hapa, we met tukasema tunakuja kumourn na Kanyari. And I think it's a good gesture, na ningewaomba kwa heshima mpigie hawa waheshimiwa makofi. Now nikimalizia, personally mimi sitawaambia mnipigie makofi, but si mwapigie makofi, I think you've given them kile ambacho walitaka. Mimi yangu mtanipigia kura huo wakati ukifika. Asanteni.
God is good and all the time. Mimi naitwa Vincent Tanaka. I'm a youth leader here in Njiru. Actually, I'm not an aspirant, but mimi ndio niko pale kwa strategy ya kampeni ya Babu Owino. Now, alikuwa amenitumia tribute yake, which with your permission uniallow nisome tribute ya Babu kidogo ili msikie. From Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East, anasema hivi: Today, as you gather in Njiru at Pastor Kanyari's church to honor the life and legacy of Betty Bayo, I wish to extend my heartfelt tribute. Betty was more than an artist. She was a pillar of faith, a loving mother to Sky and Danny, and a voice that lifted nation. Her song, 11th Hour, strengthened thousands and reminded us that God never fails, even at our darkest moment. I also recognize Pastor Kanyari for the role he continues to play, both as a father to the Sky and Danny, and through his ongoing charity that touches the life of many families in Njiru and beyond. Service to humanity is never in vain. Mimi nataka nirudie hapo msikie vizuri, si ndio? Sijaona mmesikia vizuri. Huyu ni Babu Owino anasema, I recognize Pastor Kanyari for the role he continues.
But my spirit and respects are with you all. To the great people of Njiru and Kasarani, receive my warm greetings and my deepest appreciation for your continued support and unity. Your strength as a community is unmatched. May Betty's legacy continue to shine through her music, her children, and the countless, countless lives she touched. Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East. Huyo ni Babu Owino. Sasa mimi niseme tu kwa dakika moja tu kama a youth leader here in Njiru. First nishukuru watu wa Njiru kwa kunichagua na huyu rafiki yangu Gidi kwa kuwakilisha vijana wa Njiru. And the reason as to why we are here, we have come here to mourn with one of the community leaders mwenye pia ametouch many lives in Njiru by coming through when some people had such like moments, the darkest moments in their life. Sisi tumeona vile Kanyari amefariji wale watu wengine pia walipatwa na msiba. Tumeona akitembelea wale walikuwa na mhitaji, and it will be just good for us as a community to come through at the hour of need, yeye pia wakati anatuhitaji, si ndio? So tuliongea na Eric Mwanda and all these community leaders, tukasema kwamba tukuje hapa. We are not here because of politics. We are not here to take sides, but we are here to stand with a man who has also been standing with others at their time of need. Si mnaelewa hiyo? Na nishukuru sana pia hawa maaspirants kwa sababu tuliwaongelesha tukawaambia the competition, especially on political seat, it should not be about you and the other. The competition is about us and our problems. Competition is not about these aspirants and Kanyari. It is about us and our problems. Ya mwisho niwaambie hivi, mimi ndio niko kwa strategy team ya Babu Owino, na mimi ndio napika mambo pale, na kuna mambo mingi sana tunasaidiana kule na tunasaidiana nao maaspirants.
Asante, asante, asante ndugu yangu.
Just one minute.
Tumpigie makofi. Muda wangu unanikimbiza sana jamani.
Just one minute.
Kindly please.
Sasa mimi ningewaomba hivi. We are creating a situation whereby we want to move forward with all of you. We want to create a manifesto that reflects your ideas and inspiration. So ukitaka Babu Owino, ukitaka sauti yako ifike, look for me. I'm Vincent Anaka. I am a community leader here in Njiru, and thank you all and God bless you. Pole sana Pastor Kanyari, pole sana na ile ujumbe mimi nakupatia kama kijana mdogo. The boat doesn't sink because of the water yenye pass across. The boat sink because of the water that enter inside that boat. Don't let negative criticism outside there enter inside you, because if you allow that, the water will sink you down. Ukisikia maneno ya watu kule nje itakuingia na itakuangusha chini. Watoto wako wanakutegemea, jamii inakutegemea, and God bless you all. Thank you so much.
Yes. Oh yes, kindly, please, please, kindly. Kwa heshima. I will give you 1 minute. I said it is very simple. Kuja hapa, send your message of condolences, and then that is it. Kindly.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Ezekiel Mose Amos. Ukweli ni kwamba siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya siasa. Mimi langu ni kusema Pastor, pole kwa kiboko jenye umepata. Wacha Mungu asimame na wewe kwa huu wakati. Jambo la pili, naomba kanisa, mtumishi wa Mungu anaposimama mbele kutuombea, kwa jua kwamba inahitaji tusimame na yeye. Naomba kwa unyenyekevu kwa huu wakati, najua hakuna mwenye hajui how painful the servant of God feel. Naomba tusimame na yeye kwa huu wakati, kwa kila Chapo sitaki kuingia ndani. La mwisho, nikimalizia, mimi ni aspirant na sio mara moja, sio mara mbili, na wakati wa Mungu ikifika hakuna mwenye atapinga. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth Ndikwa na ama Mama Ngumu. Mimi nilikuwa nimesimama last time 2022 kura, lakini bado niko hapo tena kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumekuja mahali hapa kama aspirants, tulisema tuweke tofauti zetu chini, tukuje kuomboleza na mmoja wetu. Kwa hivyo Pastor, pokea pole zetu zangu mwenyewe, za familia yangu na za Njiru community as a whole. Thank you very much.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Nancy Nyokabi aka Nyox, Prophet and all protocol observed. Sisi tumekuja leo kuleta pole zetu kama community ya Njiru. Mimi kwanza nataka kushukuru Prophet kwa sababu ya barabara ya hapa Makopolo. Ulitufanyia kazi nzuri, Mungu akubariki. Kitu ingine nataka kusema hakuna mtu hajui ile kazi Prophet amefanya. Mungu akubariki. At this point of your need, akukumbuke na akumbuke mapenzi ambayo umeonyesha watu wa Njiru. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So kwa majina naitwa Gideon Gaita, a youth representative of the party UDA here in Njiru Ward. Na siku ya leo tumeona tukuje as a community to mourn with one of our community. Betty Bayo was a community through her song. At least zimetouch watu wengi na watu kama sisi tumegrow knowing the songs Betty zikitupea the hope. So pia siku ya leo Bwana Prophet Kanyari pia is a community. Amefanya mambo baadhi, ameingia kwa ground, ametuchallenge sana huku. At least amesaidia watu through their time of the, ama the darkest hours ama the time that volunteer support umesimama nao. So ndio maana siku ya leo tumekuja kufanya nini? Pia kusimama na wewe, to mourn with you, also to console you, you together with the family and also the two kids. Najua losing someone that you once shared a home, memories na also kupea watoto, najua ni burden kubwa sana. So siku ya leo tunaomba at least tusimame na wewe, si tunasimama na wewe. Personally, I never loved your maybe siko na kutambua sana, but since then you came to my community Shiranga, umesaidia wamama, umewapea dawa, at least umewafanyia kitu hadi watoto wao umewapeleka. It's a good thing, and today at least kukuja hapa ni kuja kukuambia pole pia kwa yale mazuri kufanya nini umetufanyia. So to the friends and also to the family, tunawaombea nguvu ndio ndiposa pia ukapata nguvu pia kufanya nini ya kuendeleza kanisa na also to touch more lives kwa ground. So mambo ya siasa tutaongea next year. Yes. So rest in peace, Betty Bayo.
Wow, thank you very much.